Tukisalia na masuala yanayohusu ripoti ya BBI, hisia zimeibuka kuhusu uzinduzi wa ripoti hiyo iliyoibua mtafaruku hata kabla ya kuzinduliwa kwake, huku sasa naibu rais akisisitiza haja ya Wakenya wote kuhusishwa. Ruto akizungumza huko Eldoret ambapo wandani wake wameonya dhidi ya kile wanasema ni utumizi wa mabavu katika kuafikia mchakato huu.
Ningependa kuuliza sisi wote tena tuhakikishe ya kwamba katika safari hii ambayo tunaenda kama Wakenya, tusitafute njia ambazo zitatugawanya, tutafute njia ambazo zitatuweka pamoja. And that is why I want to say for the record, and as the president said yesterday, this conversation, this constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them.
Report tutasoma. Jambo ningeuliza, sababu ni report, tusishurutishwe hata kidogo ya kuwa lazima tufuate mwelekeo fulani.
Nyinyi mnajua hii BBI tulisema so long as sio kuongeza viketi, sio kusema tunataka kiti ya prime minister, sijui tunataka deputies. Tunataka tuone kwanza, tusipinge. Nasikia wameleta wameweka kwa meza. Unajua Wakenya, mimi nataka niwaambie kitu na muelewe. Kuna watu ukimwambia unasikia njaa, atakuuliza ulikosa time ya kukula ama vipi, hawaelewi.